Make a Link ilitokana na sasa hivi watu wengi tumekuwa sana hatutengenezi connection.
Okay.
Connection ya pamoja. Kwa mfano, tunaweza mimi na wewe TC tukawa wapenzi, tukaamua kabisa tunaenda for dinner.
Basi tuwe wapenzi.
TC.
Tuendelee kwanza. Tusi taratibu eh.
Tukaamua kabisa tunaenda for dinner, lakini tukifika pale kila mtu atakuwa yuko busy na simu yake. Lakini tumepanga tunaenda. We should just tukae tutengeneze
Na si tu wapenzi mpaka marafiki pia, tuendelee.
tutengeneze ile connection pamoja.
Bond.
Kwa hiyo huu wimbo ulikuwa ni sisi tunatengeneza connection pamoja, ndio maana unaona tuna matukio mengi, mara tumeenda town, tumeenda sijui kijijini, tumeenda huku, tumeenda huku, ya kwamba make a link, connect na watu wako wa karibu, connect na mpenzi wako, connect yani
Okay. Mjuani like muwe marafiki.
Mpenzi upi ambaye umesema huna mpenzi sasa mpenzi upi nataka kuona kumake naye link?
Pale ni kwenye wimbo. Mpenzi, mpenzi, mama mpenzi, dada mpenzi, mtoto wako mpenzi.
Kwenye wimbo hujazungumzia mpenzi mama, mpenzi dada, mpenzi.
Pale ilikuwa ni mpenzi, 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 mpenzi baby.
Ambaye ni Jinako.
Kwa pale, yes.
Ambaye kwa pale Jinako kawakilisha.
Ya, kwa pale ni mimi na Jinako.
Kwa nje ya video ni wewe na nani?
Kwa nje ya video nilitaka message iende kwa watu, watu wa make a link. I wanted people to make a link.
Yes, so TC should make a link. Sawa.
Where?
Kama anywhere, just make a link.
TC. TC, kwa nini hili swali muda wote? Why?
Sijali. Baada ya hapa I'm sure atakwenda ku make a link.
Why?
Achana hilo swali kabisa.
Kwa nini?
Mimi nilikuwa nataka nijue tu kwa sababu umezungumza vitu vizuri sana kwenye mahusiano. Kumake link umezungumza sababu gani? Kwamba sasa hivi unavyoona wewe mawazo yako kwamba watu wengi wanashindwa kukaa pamoja kwenye wakitoka out na vitu kama hivyo, watu wako busy na simu na
Yeah. Na simu.
Ndio.
smartphone, yani ile kuzungumza si ndugu tu, familia, marafiki, hata wapenzi pia.
Kabisa.
Umeelewa?
Hasa kwa wapenzi.
Ndio.
Hasa kwa wapenzi. Hata marafiki unaweza kutoka sehemu yani nimefika sehemu napiga story, huyu yuko kwenye Instagram, mko group moja mna chat.
Afu wote mpo group moja sana WhatsApp. Wote mna comment WhatsApp group.
Sasa mmeenda sehemu hiyo kutoka ndo kufanya nini? Ni kitu kizuri sana.
Hai, ndio.
Lakini narudia pale pale. Una mawazo mazuri ambayo unawakilisha jamii hiyo ya kwenye mapenzi. Mapenzi, mapenzi, mapenzi. Haiwezekani wewe ukawa huna mpenzi au umeamua kumhide.
Maybe I'm nini?
Unapenda mapenzi yako kuwa private.
Amemblock au
Nafikiri hata kama nitakuwa na mpenzi au ninaye au nitakuwepo naye, sipendi sana maisha yangu haya mengine kuwa pale. Nafikiri for me I want to give people my music. Yeah, and Chikaya huku Chikaya baki
Okay.
huku ni Chiku.
Chikaya. Yes, huyu ni mimi, so I'm giving you me here.
Huku ni Chikaya.
My voice.
Bure kabisa.
Sisi tunataka tukiona unavyocheza muziki tujue pia shemeji yetu ana.
TC kakwambia hiyo ni masuala ya Chiku. Hapa tumeongelea Chikaya.
Mbona unamzungumzia Chikaya?
Na namsaidia sababu unaona yani like unamwandama, namsaidia.
Okay, ngoja nirudie tena. TC
Rudia kwa manufaa sisi na
Rudia nikuelewe vizuri
TC
wengine hawajaelewa.
ili niondoke hiyo sehemu.
unanionea. Ili aweze kutoka. I'm always single even when I'm not single. I'm always
Mimi sasa kwangu mimi zungumza Kiswahili
Kwa Kiswahili.
huwa niko mapenzini hata nisipokuwa kwenye mapenzi.
nikuelewe.
Hata nisipokuwa kwenye mapenzi huwa niko mapenzini. So ibaki hivyo, yani I'm just there. Niko hapo tu.
Okay. Sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo wewe upo kwenye mapenzi lakini unapenda mapenzi yako yawe siri.
Umeelewa? Siri.
Hiyo umesema wewe TC, kwa nini?
Sababu umesema kabla ya hiyo sentensi ya mwisho ulizungumza,
Mimi huko nimewacha zaidi.
mimi nimeichukua hiyo kwamba wewe upendi mambo yako, unataka watu wajue mziki wako tu, full stop, nukta.
Wabagamoa nimewacha yenyewe mimi kutina produce.
Lakini mimi shabiki yako na haki pia kujua mpenzi yako wewe ni nani.
Wewe una haki ya kujua ninachotaka wewe ujue.
Ndio.
Narudia, una haki ya kujua ninachotaka wewe ujue.
Una haki? Hapo ameitikia ndio.
Nina haki ya kutaka kujua ninachotaka kutoka kwako. Na wewe una haki ya
Na mimi ni ya kukupa wewe ninachotaka ujue.
Akupe.
Yani I'll give, nakupa ambacho mimi nataka wewe ukijue.
Ndio hicho umesema hivi. Wewe sasa hivi hautaki mambo yako ya mapenzi watu wayajue, unataka watu wape mziki.
Hebu mkimaliza mtaniambia. Mimi nawasubiri nyie mmalize kwanza. Alafu mkishamaliza mtaniambia.
Hebu tuchezee wimbo wote ambao unaujua kama ni jazz nini, tuchezee hapo. Chukua gitaa.
Unanionea sana.
Na mimi nitaanza kuwa mapenzini hata kama siko mapenzini kuanzia leo.
Basi imba wimbo hapo unanionea sasa hivi. Nimeichukua hiyo. Nipo mapenzini hata kama sipo mapenzini. Basi kwa nini usitengeneze wimbo huo? Nipo mapenzini hata kama siko mapenzini.
Subiria wimbo unaofuata na ni Kiswahili mwanzo mwisho. Na nitautoa next week.
Sawa. Ila unaoimba sasa hivi nataka uwe Kiswahili.
Kwa nini unanionea?
Kwa sababu mtazamaji wangu anataka asikie Kiswahili zaidi. Umeshaimba sana Kizungu. Na wewe kwa nini unanionea mimi kwenye showcase?
Ah, Tisi, acha aimbe Kizungu. Afu watu wa dubbing waje kubadilisha lugha.
Yaani baada ya hapo zitakuja za Kiswahili mpaka wewe utashangaa.
Au sijaacha aimbe.
Utaanza kuniambia imba imba Kimasai.
Tisi, acha aimbe Kizungu.
Sawa. Haya.
Tuambie Cheche waje na watu wa dubbing waje kuitafsiri wimbo.
Tabia watu wa dubbing waje kwenye nyimbo watuimbie na Kiswahili.
Haina shida.
Now it's gone, I don't know why. Until this day, sometimes I cry. He didn't know how to lie. He never said goodbye. Me and him, da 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 da. Now it's gone, I don't know why. But until this day, sometimes I cry. Oh, he didn't know how to lie. He never said goodbye. Me and him, ha ha ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha ha ha. Twende wote. Ha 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 ha.
Haya. Hey!
Ha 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 ha.
Here we go.
Ha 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 ha. Ta-da-da-da. Now it's gone, I don't know why. But until this day, sometimes I cry.
Tan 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 tan.
Oh, he didn't know how to lie, baby.
Tan tan tan.
He never said goodbye.
Tan.
Me and him, da it up.
Tan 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 tan.
Ha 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 ha.
Oh!
Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha ha ha. Da da da.
Haya, sasa turudi kwenye kutafsiri. Ulikuwa unamaanisha nini?
Huu wimbo
Ehe.
ni wimbo ambao sitakaa ni urekodi, I think nitakuwa na wimba tu hivi, ni wimbo wangu.
Bwana, kwanza kidole chako kinanibana sana, mimi kichukue.
Yaani umevaa mwanzo mwisho. Umevaa muda wote.
Ila mwanangu kikali sana. Shilingi ngapi?
20,000 tu ila fresh.
Ehe, huu wimbo.
Ni wimbo ambao ni wakati nilikuwa na rafiki yangu sana, rafiki yangu sana sana sana. Alikuwa anaitwa Craig.
Okay.
Alikuwa ni Marekani. So tulikuwa tunapiga story sana. Ni mtu ambaye
Mliachana urafiki? Maana anasema okay.
ninaenda hapo.
Mimi na haraka.
Sisi unanionea lakini ananionea.
Uko mbele ya matukio yaani uko mbele ya matukio hapa.
Mimi kama nachelewa hivi.
Tukio liko nyuma.
Kwa sababu tangu nimetoka nimevua kwa kidude niko yaani najiona mwepesi.
Unanionea. So tulikuwa tunapiga story sana. Alikuwa ni mtu ambaye alinifundisha vitu vingi sana kuhusu dunia, kuhusu ulimwengu, kuhusu kujitambua mimi. Na ni mtu alikuwa mwanaume.
Alikuwa mwanamke mwanaume? Asante.
Na ni sisi, na ni mtu ambaye nilikuwa tukicheka tunacheka free sana.
Pamoja.
Yaani ni yule mtu ambaye tulikuwa tukicheka tunacheka ha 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 ha. Unajua ni yes. So wakati corona inaanza mwaka juzi mwezi wa 12, alikuwa ni kati ya wale watu ambao corona iliondoka nao.
Oh.
Yes.
Tusicheke basi tena TC.
Sijakuelewa.
Tusicheke tena hapo.
Yani alikufa kwa corona.
Yes.
Oh, rest in peace.
Yes. So
Pole.
ikawa nikaa nikitafuta sababu ya kufurahi, nakumbuka vile vitu vizuri. Tulikuwa tukicheka ha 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 ha.
Yeah.
Kwa ndo naimba hicho kipande. Now it's gone, I don't know why, until this day sometimes I cry.
Okay. Sorry.
Alikuwa ni mtu ambaye hanidanganyi. Ni mtu ambaye alikuwa ananiamini. Tulikuwa tunaongea vitu vingi sometimes hata kuliko girlfriend wake.
Okay.
Yani anakideti mtu, mimi nampitisha kwanza. Unaelewa? Huyu anafaa, huyu hafai. Ala, yani nilikuwa nina maana. Kuna wale watu wanakupa maana kwenye maisha yao.
Yes.
Alinipa maana. Kwa hiyo ni wimbo ambao pale ha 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 ni kwamba sitaki kulia tena, nataka nicheke kama tulivyokuwa tukicheka ha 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 ha.
Unacheka.
Okay.
So hayupo, now it's gone, I don't know why, until this day sometimes I cry. Hakuwahi kujua kunidanganya.
Unakumbuka neno la mwisho kukuambia kabla hamjawahi kuzungumza tena?
Mara ya mwisho kabisa alinitumia pesa. Nakumbuka. Alinitumia pesa kama 157,000. Alafu ulikuwa mchana kama saa 7, alafu nikamwambia pesa ya nini? Akaniambia kanywe bia. Mimi sinywi bia. Sinywi, sivuti, I don't. Nikacheka sana. Yani nikamwambia nikanywe bia, akaniambia kanywe bia. Nikacheka pale, alafu usiku nilichati naye nikamwambia nilikuwa na vitu kidogo vinanisumbua. Nikamwambia nilikuwa namuita kwa Kiswahili mto. Nikamwambia mto, niko na stress 1 2 3 4 5.
Okay.
Akanambia sasa hivi itakwenda kuwa nzuri. It's gonna be alright.
Okay.
Mambo yataenda kuwa mazuri. Alafu nilipoamka asubuhi tena nikakuta message nyingine. Itakwenda kuwa sawa. It's gonna be alright.
Ndo ujumbe wa mwisho.
Huo ndo ujumbe wa mwisho.
No mwisho.
Alafu nikakaa kama siku 4 hivi 5 bila kutafutwa. Hii sio kawaida. Sasa sijamtafuta mimi, sio kawaida. Alafu too bad ilikuwa ni siku ya birthday yangu. Yeye alikuwa ni mtu anakuwa yani kama birthday ni ya kwake.
Active siku.
Yes, yani atahakikisha amebook hoteli 5 star niende. Unaelewa? Kwa hiyo nikaa nimefika hadi usiku, mbona hajanitumia message, sio kawaida yetu.
The wish.
Kwa hiyo moyo tu kaanza, yuko sawa kweli, sio kawaida yake. Kwa hiyo nikamtafuta, kumtafuta simu haipokelewi, haipokelewi, haipokelewi. Kuja kuangalia nikakuta nilikuwa nimetafuta sana na ndugu zake
Okay.
Facebook. Mimi sisomagi kwenye messenger.
Message, yeah.
Ndugu zake walikuwa wamenitumia sana message. So siku ya birthday yangu ndo siku ambayo nilijua rafiki yangu amefariki.
No.
Yeah.
Pole sana mto.
Mto. Naitwa mto.
Mto, yeah, alikuwa ni mtu ambaye alinifundisha sana maisha, alinifundisha sana maisha, alinipa thamani kwake na pia alinifanya mimi nijione nina thamani.
Okay.
Mimi nilikuwa ni mtu ambaye sikuwahi kuwa na confidence kwenye maisha yangu. Sikuwahi kuwa na confidence kwa sababu ya maisha niliyotokea.
Okay.
That's why mwanzo nikasema niko very sensitive. Yani niko very sensitive, very kujiprotect.
Na very limited.
I protect so much myself. Najua kulingana where I come from. So alinifanya nijisikie hivyo na rafiki yangu mwingine pia siwezi kumsahau. This is Don Charles. Hawa watu wawili wamenifanya nipate ile thamani.
Yeah, bado yupo Don.
Yeah, Don is there, very supportive. Don
Yupo
Yeye yupo wapi?
Charles.
wapi yeye?
Yupo UK.
Okay.
Pia Don Charles is ni CEO wa Sustainable Record.
Okay.
Yes, so these people are Craig, Don Charles, they are my favorite human being.
Wow.
Sawa, sasa mimi nataka nikupe nafasi. Chukua gitaa.
Yes.
Imba wimbo ambao yani sisi mimi na IK uwe dedication kwa Craig.
Tunamwimbia.
Mnataka kuimbia?
Tuongoze.
Sio unaanza wewe.
Tupigie michi pekee.
Mimi nimejua umesema mnaimba.
Ah, wewe tuongoze.
Hapana.
Wimbo wote tuongoze. Yaani sisi tunamdedicate Craig.
Hii ndio nyimbo yangu ambayo na dedicate. Ile ile the same same song that will be forever my song for him.
Okay.
Yeah.
Kwa tayari tushamwimbia muda ule.
Yeah, that's
Basi tumwimbie wakati tunafunga kipindi. Imba mara mwisho afu tukirudi tunafunga kipindi.
Okay. Now it's gone, I don't know why. Until this day, sometimes I cry. He didn't know how to lie. He never said goodbye. Me and him, da-da-da-da. Now it's gone, I don't know why. Until this day, sometimes I cry. He didn't know how to lie. He never said goodbye. Me and him, la la. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Da la la. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ta-da-da-ba. So now it's gone, I don't know why. But until this day, sometimes I cry. He didn't know how to lie. He never said goodbye. Me and him, ah, ah, ah.
Chikaya.
Yes.
Pole sana.
No, it's okay. It's okay. It's fine.
Sawa. Unapatikana kwenye social media?
Yes. Napatikana kwenye social media,
Instagram, Twitter, Facebook.
Instagram, napatikana kwa jina la Chikaya D.
Okay.
Facebook Chikaya D. YouTube Sustainable Record. Tunafanya kazi as partners. Na Twitter Sustainable Record, bado natumia Sustainable Record kwa ajili ya push the company.
Okay.
Yes. Kwa sehemu nyingine zote Sustainable Record, Sustainable Record, Sustainable Record. Yeah. Nitapenda sana watu wa follow, wa subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Sustainable Record. Na pia tuna Sustainable Record, pia kuna album ambayo anaileta inaitwa Crappy.
Crappy.
Crap Rhythm. Mimi nimeimba wimbo mmoja tu mule, lakini mchanganyiko wa wasanii Tofauti
Wasanii.
Tofauti, tofauti, okay.
tofauti tofauti. Yeah, so nitaomba support ya watu kwenye hiyo Crappy. It's very
Sawa. Sawa. Limeisha hilo.
Yeah.
Una kingine cha kumwambia kijana wa Tanzania ambaye anakuangalia sasa hivi?
Kitu ambacho naweza kumwambia kijana wa Kitanzania, unapotoka si popote, ila unapokwenda, kwa sababu jana imepita, leo tunayo. Kwa hiyo usiache ndoto yako, usikiachie njiani kile kitu ambacho unakiamini wewe ya kwamba kina maisha kesho. So shikilia unapoona kwamba pana kesho, kwa sababu kesho ndipo tunapoenda. Jana jana imepita. So fata ndoto yako, usichoke.
Story ya rafiki yako
Yeah, mimi nigusa mwenyewe sana. It's bad.
Sema fanya hivi.
Nzuri pia it's
Wewe na Chikaya fungeni kipindi.
Mimi na Chikaya tufunge kipindi jamani. Chikaya. Shukrani sana kwa watazamaji wote wa Showcase. Na leo ladies ndio tumeacha tufunge kipindi. Kwa tunasema till next show. Ni IK the host, tuko na Chikaya.
Chikaya D, the village girl, your Country village girl.
Village girl. The Town girl nakwambia. See you.
Bye bye.